Karibu Tuzo Online.
Hatimaye baada ya kilio cha muda mrefu, Matola akasome, Matola akasome.
Kwanza Ahmed, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu, kwa kweli ni hatua kubwa sana na niwapongeze chama cha mpira TFF kiukweli. Hatimaye leo nasafiri na kwenda kwanza darasa kesho kwa ajili ya diploma A ya CAF. Nafikiri siku zote hakuna mwalimu ambaye anapenda kuwa mdogo, kila mwalimu anapenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia, ukishapata leseni A sasa ni kuweza kujipanga na kusimama kama mwalimu.
Ukiulizwa kwa nini umechelewa kuchukua leseni A, utawaambia nini mashabiki wa Simba? Utawaambia nini wa Tanzania?
Cha kwanza na Tanzania wanatakiwa wajue kozi hizi kuzipata zilikuwa ni kazi sana eh? Na ukiangalia mimi kutoka C kuja B nimekaa almost karibuni miaka 4 au 5 kwa sababu kozi hizi zilifungwa kabisa na kuna muda zilifungwa kabisa na CAF.
Mustakabali wako na Simba Sports Club.
Kwangu mimi bado ni mwajiriwa wa Simba na mpaka naenda kusoma ni bado mwajiriwa wa Simba na mkataba na Simba. Kwa hiyo sijajua, lakini naweza kusema na kozi hii wamenilipia wao kama klabu kwenda kusoma. Kwa hiyo bado ni mwajiriwa wa Simba.
Kuwa na makocha wengi Simba Sports Club, si chini ya makocha watano mpaka sita tukianza kuhesabu. Ni nini umejifunza kutoka kwa makocha hao ambacho naamini kinakwenda kukusaidia kwenye usomaji wa kwenye kozi yako?
Ni vitu vingi, vitu vingi sana Ahmed, na unajua kwenye mpira walimu hawafanani hata siku moja. Na kila mwalimu ana falsafa yake na ana kile ambacho kwake yeye anakiamini.
Yep. Wanachachamaa, Matola ondoke, Matola ondoke. Ulikuwa unajisikiaje?
Hakuna mtu ambaye anafurahia tuma ambazo zinakuwa sio nzuri kwake yeye. Kwa kweli unajisikia maumivu na kwa wakati mwingine unapelekewa shutuma ambazo sio za kwako wewe. Watu ambao wanaelewa kazi za mpira, Bwana Ahmed nafikiri hawezi kunani, kwa sababu kwenye mpira bosi ni mwalimu mkuu.
Yep.
Unafanya na mwalimu kazi ya mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, yeye mwenyewe anakufuata kabisa kusema la, mwanangu unanifaa kwenye kazi zangu.
Ubingwa upo?
Mpema sana kuongea. Mimi nasema kwamba ubingwa upo.